Tunakuhabarisha na kukuelimisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu zangu Waislam, Ramadhani ni fursa na ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa unapoingia mwezi basi humuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala usalama na amani, kitu cha kwanza, kama alivyokuwa akiomba kwa kusema Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman, ewe Mola uandamishe huu mwezi kwa usalama na amani, wassalamati wal islam, na usalama na Uislamu tuendelee nao. Lakini pia humwomba Allah subhanahu wa ta'ala tawfiq wa tawfiq lima tuhibbu wa tardha, utuwezeshe kuyafanya yale unayoyapenda na kuyaridhia. Rabbuna wa rabbuka Allah, Mola wako ewe mwezi na Mola wetu sisi basi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la kwanza ni neema, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala neema za usalama na amani katika miji yetu. Lakini wakati huo huo tuishukuru neema hii kwa kuitumia vizuri, kuyafanya yale mambo anayoyapenda Mola wetu subhanahu wa ta'ala na kuyaridhia. Na tukumbuke kwamba lengo kuu la hizi funga zetu ni kutakasa nafsi zetu, hatimaye kuweza kufikia katika kilele cha uchamungu, kwa sababu funga si kuacha chakula tu na kinywaji, bali funga ni kuweza kuizuia nafsi na kuuzuia mwili usifanye yale ambayo anayoyachukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, rubba saimin laysa min siyamihi illa aljuu wal atash, huenda mfungaji ikawa hana katika funga yake isipokuwa njaa tu na kiu, kwa sababu hakufuata yale maelekezo ya ile funga. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal jahl, yule mtu ambaye hakuwa tayari kuacha maneno yasiyofaa na kufanyia kazi hayo maneno ambayo hayafai, matendo ambayo hayafai, waljahl, na mambo ya upuuzi, kupoteza muda, basi mtu huyo falaisa lillahi haja, Mwenyezi Mungu hatakuwa na haja fi an yadaa taamahu wa sharabahu, katika kuacha chakula chake na kinywaji chake. Kwa hiyo tunapaswa kwamba tutumie hii fursa ya Ramadhani katika kutakasa zaidi nafsi zetu, katika zaidi kujiboresha na kuelekea zaidi katika kumcha Mola wetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kutumia vizuri mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ili tuweze kufikia kilele cha ucha Mungu. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.